Katika ulimwengu wa sasa unaobadilika kwa kasi, kilimo kimeingia katika enzi mpya ya sayansi na teknolojia, ambapo kilimo chetu kinaathiriwa sana na mabadiliko ya tabia nchi. Leo hii wakulima hawategemei tena mbinu za mazoea pekee katika uzalishaji wa mazao, bali wanatumia maarifa ya kisasa na teknolojia zinazoongeza tija na kupunguza hasara.
Kama tunavyoona sasa hivi kumekuwa na mabadiliko ya tabia nchi, na tunatakiwa tuendane na kilimo ambacho kinaendana na mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona miongoni mwa changamoto kupitia mabadiliko ya tabia nchi ni upungufu wa virutubisho katika udongo, na only solution ili tuweze kuziba gap hilo la upungufu wa mabadiliko, lazima tutambue afya ya udongo uliopo. Halmashauri yetu ya wilaya ya Iramba tumepokea kifaa cha kupima afya ya udongo. Wakulima wote wahamasike kupima afya ya udongo ili waweze kutambua virutubisho vilivyopo katika mashamba yao na waweze kujua ni aina gani ya mbolea wanaweza kuitumia kwa kiasi gani na kwa wakati gani. Itawarahisishia au itawapelekea waweze kukabiliana mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa sasa hivi yametokea.
Kwenye swala la upimaji wa afya ya udongo, imetuletea sasa matumizi ya mbolea yameweza kukua katika wilaya yetu. Maanake unapopima afya ya udongo inakusaidia kubaini virutubisho ambavyo vipo au havipo katika ile ardhi ya mkulima. Kwa hiyo kutokana na matokeo ya afya ya udongo imewapelekea sasa wakulima wengi kutambua mbolea za kupandia, mbolea za kukuzia ni zipi na kiwango cha kuweza kutumia na ni wakati gani waweze kutumia mbolea hizo. Kwa hiyo imeleta matokeo chanya sana kile kipimo cha afya ya udongo. Na katika halmashauri yetu kile kipimo kipo na yale pimaji ni bure. Kwa hiyo tunashirikiana wataalamu walioko ngazi ya kata na vijiji, wanaenda kwa wakulima, wanachukua sample za udongo, wanazileta wilayani, zinachakatwa na yale majibu yanatolewa, wanapewa, wanaenda kuwafundisha wale wakulima, kuwaelezea sasa kutokana na yale matokeo waliyopata kutokana na zile sampuli za udongo ambazo zimeweza kuchukuliwa katika mashamba ya wakulima. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuleta kifaa hicho ambacho kimerahisisha sana kufanya kazi ya upimaji wa afya ya udongo imekuwa ni rahisi, na hata matumizi ya mbolea sasa hivi yameweza kukua kutokana na kipimo kile cha afya ya udongo ambacho tunaweza kukitumia na kuweza kupata matokeo na kuweza kuwapelekea majibu wakulima na kuweza kujua sasa katika mashamba yao kuna mapungufu ya virutubisho gani na wao wanatakiwa waongeze virutubisho kiasi gani na aina gani ya mbolea na kwa wakati gani.
Hii ndiyo dhana ya kilimo himilivu, kilimo kinachokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhakikisha uzalishaji endelevu wa chakula.
Katika mafunzo yetu tunawafundisha wakulima, tunawafundisha mbinu bora za kilimo, hasa kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia ya nchi. Na zaidi sana tunajikita kwenye mazao yanayohimili mabadiliko ya tabia ya nchi kama mahindi na maharage, kama tulivyolima kwenye shamba hili darasa.
Katika halmashauri ya wilaya ya Babati kwa sasa hivi, kwa kweli kile kilimo cha mazoea walikuwa wanachanganya mahindi, mbaazi pamoja na alizeti, lakini baada ya mafunzo haya wamekuwa ni mashuhuda kama mlivyoweza kushuhudia kuwa sasa hivi mtu wamepanga maeneo, analima mahindi peke yake, analima mbaazi peke yake pamoja na alizeti peke yake na hata maharage. Kwa hiyo sasa hivi kwenye eka moja walikuwa wanachanganya wanapata gunia 8 mpaka 10, lakini sasa hivi baada ya kutenga mahindi mtu anaweza kupata gunia 15 mpaka 30, wengine wameenda mpaka 35. Kwa hiyo manufaa ya mradi yamekuwa ni makubwa sana.
Ukiangalia hata mazao yaliyoko hapa shambani ni tofauti na mashamba ya jirani. Maana yake hii tumepanda kitaalamu, na nikisema kitaalamu utaona kwamba sasa hivi kwenye shamba hili la darasa utakuta mahindi hii haijachanganywa na mazao mengine. Kwa huko nyuma sisi tulikuwa tunachanganya mahindi, alizeti, maboga, kila mazao tunachanganya hapa. Na ndio maana pengine nimejifunza kwamba ndio tunakosa mapato. Lakini kwa sasa mapato haya yaliyoko hapa kwa eka moja tu, yaani unakuta tu gunia 20 iko nje. Lakini tofauti na huko nyuma, maana unaweza ukalima kwenye hii michanganyo yote, hata kwenye eka hata upati hata gunia 8, gunia 7 inaishia hapo.
Kupitia programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi AFDP inayosimamiwa na Wizara ya Kilimo, Tanzania imeingia katika hatua mpya ya mageuzi ya kilimo. Katika vijiji mbalimbali nchini, mashamba darasa yamekuwa kitovu cha elimu kwa vitendo kwa wakulima.
Baada ya kupata haya mafunzo, kitu cha kwanza nilipima udongo wa shamba langu, na baada ya kupata majibu ya udongo nikanunua mbegu bora. Baada ya kununua mbegu nikanunua na mbolea. Baada ya kununua mbolea nikalima pia kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo kama nilivyofundishwa na kwenye mradi. Kwa hiyo nikalima kwa kuzingatia nafasi ya shimo hadi shimo na upana wa shimo wa mstari hadi mstari. Baada ya hapo nilishafundishwa pia matumizi ya viuatilifu, ya kupata mafunzo kwa ajili ya matumizi ya viuatilifu. Nikatumia viuatilifu kwa ajili ya kudhibiti wadudu kwenye mazao. Baada ya kudhibiti pia nikapalilia kwa wakati. Baada ya hapo sasa kufuata hizo kanuni zote bora za kilimo, kwa kweli nimeona mabadiliko kabisa kwenye shamba langu, tofauti na nilivyokuwa nafanya huko nyuma. Manake kule nyuma nilikuwa napata gunia 5 hadi 7, lakini sasa hivi uhakika ni gunia 30 hadi 35, kwa sababu nimetenga kwanza mazao. Sikuchanganya mazao ya mbaazi, alizeti na mahindi. Nimelima zao la mahindi tu kwenye eka moja na alizeti nikapanda sehemu nyingine. Kwa hiyo uhakika wa kupata mahindi ni gunia 30 hadi 35 kwenye eka moja. Lakini pia zaidi ya hiyo, baada ya kupata haya mafunzo nilipata pia mafunzo ya mboga mboga. Kwa hiyo mimi sasa hivi nalima mboga mboga na bustani za mboga mboga za nyumbani, uhakika wa lishe umekaa sawa sawa kabisa.
Moja kabisa, hili shamba mpaka kufikia hatua hii tulipata elimu, tulifikiwa na elimu kwenye kutengeneza shamba, kulima mpaka kupata kipato ambacho sisi kinaweza kikakidhi mahitaji yetu katika familia zetu. Hasa kulingana na elimu tuliyoichukua, tukapitia hatua hizi ambazo zipo mnazoziona, kutoka hatua kwenda hatua nyingine, au mstari hadi mstari na shimo hadi shimo, kuelekea yani kupanda shina hadi shina. Na kwenye elimu hii mengi nimenufaika, kwa sababu tangu zamani sikuweza kulima hivi. Na kama mnavyomuona mwindi huyu na huyu, nilikuwa nalima kwa kufata tu nini, kwa kulima kilimo cha kufuata ng'ombe. Sasa nilivyopata elimu tayari nikajua kwamba kumbe nikifanya hivi, nikilima kilimo cha namna hii naweza nikaongeza kipato kutoka hatua ambayo nilikuwa nalima mwanzo mpaka sasa hivi.
Kupitia shamba hili wamejifunza mambo mengi, hususan namna gani wanaweza wakafanya kilimo wakati wao wanapunguza mabadiliko ya vile visababishi vya ambavyo vinaweza vikapelekea mabadiliko ya tabia nchi. Lakini vile vile wamejifunza matumizi sahihi ya mbolea kama nilivyotangulia awali kwamba walijifunza namna ya kutumia mbolea wakati wa kupandia, wakati wa kurutuzia na wakati wa kubeshea. Kwa hiyo kiufupi, wakulima wetu ambao wanafunzi wetu au 34 wote wamepata full package ya kilimo bora cha mahindi kuanzia hatua za awali mpaka alivyofikia hatua hii ya uvunaji.
Kupitia mashamba darasa ya AFDP, wakulima wanatumia teknolojia za kilimo himilivu zinazosaidia kuongeza uzalishaji na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Teknolojia hizo ni pamoja na matumizi ya mbegu bora kama mahindi, alizeti, maharage pamoja na mbegu za mikunde ambazo hustahimili ukame na magonjwa, na teknolojia za uhifadhi wa udongo na unyevu, kilimo mseto.
Cha kwanza kabisa tulichofundishwa ni matumizi bora ya nini? Ya mbolea. Alafu mbegu bora yenye uzalishaji ambao ni mzuri, inayokutoa kutoka mahali fulani kwenda hatua ambayo ni nzuri. Unaona? Lakini na tumefuata hayo, na ndio maana sasa tumefikia hapa. Mimi binafsi kusema ukweli, pamoja mwanzoni nilikuwa napolima mimi nilikuwa navuna gunia 10 kwa eka, lakini sasa hivi naelekea kwenye gunia 19 20.
Niwaombe au niseme kwa wakulima wenzangu, tuangalie au tuende na teknolojia ambayo Inatusaidia au tutumie mbegu bora ambazo zinahimili hiyo hali ya ukame. Kama hii mbegu T105 kama mnavyoiona, nadhani ukiangalia hapa hata jua lilipokuwa limewaka sana, hii mbegu ilikuwa iko vizuri. Kuanzia hatua ya kuota haijasumbua hadi pale ambapo iliteteleka kidogo, jua likawaka, hii mbegu ilistahimili ukame. Niseme kupitia shamba darasa hili, kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua tuliofikia, mafunzo niliyoyapata hapa na mbinu nilizozipata kwenye shamba darasa hili, kwanza ni washauri au nitoe wito kwa wakulima wenzangu, niwaambie kwamba tunapolima kwenye mashamba yetu, hii elimu tuliyoipata kwenye hili shamba darasa tukatumie kwenye mashamba yetu ili tuweze kupata mazao yanayokidhi mahitaji yetu, kwa sababu tayari tumeshajifunza mbinu bora za kilimo na tumeshajua mbegu inayostahimili ukame, na pia tumeshajua faida ya kupanda kwa mistari, pia kuacha space kwenye shimo hadi shimo. Kwa hiyo tukitumia kwenye mashamba yetu kule, hii bila shaka inaweza kutusaidia kupata mazao mengi.
Na kwa sasa kama unavyoona kwenye shamba hili la darasa tunaenda kuvuna, lakini sio kama nilivyosema kutoka mwanzo, kwa mapato ya shamba hili naweza nikavuna mavuno sio ile gunia 20, ni zaidi ya gunia 20 mpaka 30.
Kwa kweli ukizingatia kilimo bora hii tunayofundisha na wataalamu, unavuna magunia mengi kwa ekari. Yaani kwa hatua unayepanda, kwa mfano kama eka moja unaweza ukavuna zaidi ya gunia 20. Elimu imenisaidia sana, yaani imetusaidia sana sana, maana haya mahindi ukiyatunza kwa jinsi wataalamu wanavyotufundisha, yaani hata sumukuvu haipo kabisa. Mara nyingine haipo kabisa au ni chache, unaichambua. Kwa hiyo tunajikinga na sumukuvu kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa ujumla, utekelezaji wa programu ya AFDP kupitia mashamba darasa na mashamba ya mfano umeleta mafanikio makubwa katika kuendeleza kilimo himilivu nchini Tanzania kwa kuwapa wakulima elimu ya matumizi ya mbegu bora sambamba na mbinu za kisasa kama upandaji wa mistari, matumizi sahihi ya mbolea, udhibiti wa wadudu, kilimo mseto na uvunaji kwa wakati sahihi.
Kwa kweli tunashukuru sana mradi uliotuletea elimu, maana umetuletea faida kubwa sana. Kwanza imetuletea faida ya kujikinga na sumukuvu, maana sumukuvu ni hatari sana hata kwa ajili ya afya zetu sisi na familia yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika iliyotuletea elimu hiyo, na sisi tunaomba iendelee kutupa elimu zaidi na zaidi kwa vingine hata ambavyo hatujui, kwa sababu hii tumeona faida kubwa sana.
Tunashukuru kwa elimu tulioichukua na kwa mafunzo tuliyoyapata mwanzo tulivyofikiwa na elimu hiyo au na mafunzo hayo mpaka kufikia hapa. Wakulima wenzangu, tuelimike. Tuelimike kwenye kilimo bora. Hiki ndio kilimo bora ndio ambacho kinatakiwa tulime ili tuweze kupata mazao mengi zaidi kupita mwanzo.
AFDP imeimarisha uzalishaji, kuongeza kipato cha wakulima na kuonyesha wazi kuwa uchaguzi wa mbegu sahihi kulingana na eneo ni msingi muhimu wa mafanikio ya kilimo cha kisasa na endelevu nchini.
Kweli sasa hivi wakulima wengi wamebadilika, hawatumii tena mbegu za kawaida kawaida, wanatumia mbegu za kununua, mbegu mpya. Yaani hatulimi tena mbegu zile za zamani, tunatumia mbegu mpya, na asilimia kubwa pia sasa hivi wanatumia mbolea kwa ajili ya kupandia na kufanyaje na kukuzia.
Elimu tulioipata hapa jamani, nilioipata kwenye shamba darasa hili, nimewafundisha na wenzangu kupanda kwa mistari, kuchagua mbolea sahihi, mbegu sahihi kama hii T105 ni mbegu nzuri kiukweli, inahimili yani ukame, na nitaendelea kuwafundisha wenzangu kuhusu kupanda vizuri. Sisi tulikuwa tunapanda tu hivi, tulikuwa hatuachi, lakini kwa sasa hivi nimeshajifunza na nitaendelea kuwafundisha wenzangu kupanda hivyo ili tupate kipato ambacho kinakidhi mahitaji yetu.
Baada ya mimi kupata hiyo elimu, nia pia ni kuendeleza elimu kwa wengine.